Naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru kwa maandalizi makubwa yaliyofanyika. Wakati tunakuja hapa nilikuwa namuuliza katibu tawala, huu ni mkutano wa wilaya au ni mkutano wa kata? Basi akaniambia, kwani Mheshimiwa DC hujiamini? Nikasema siamini kama niko Kinyasika huko. Akasema huu ni mkutano wa kata wa jukwaa. Basi naomba nafasi hii niwapongezeni sana kwa maandalizi makubwa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana na yuko tayari kuendelea kuwatumikia wanawake wa Tanzania, Dar es Salaam na Ilala kwa ujumla. Hivyo mtembee kifua mbele, mnaye kiongozi mwanamke, mnaye kiongozi ambaye anajali wanawake wote, lakini anajali Watanzania wote. Ndio maana Mheshimiwa Rais anatambua kabisa kwamba kwenye eneo kubwa ambalo wanawake huwa mnapata shida, maeneo ni makubwa matatu. Eneo kubwa wanawake mnapata shida, hakuna mwanamke ambaye akipata mtoto anapenda kumwona mtoto wake aende shule. Wanawake ndiye mnahangaika sana kwenye elimu ya watoto wenu, na kila mwanamke anayefanya biashara anataka kumwona mwanaye anasoma vizuri. Jipigeni makofi sana kwa hilo. Mheshimiwa Rais akawasaidia kwenye eneo hilo, elimu bure kuanzia ukishatoka tu, kuna zile siku 1000 zile unapata bure nyingi pale. Baada ya hapo elimu ya awali bure, unampeleka mpaka darasa la 7. We kazi yako tu ni uniform na chakula cha mtoto. Form 1 mpaka form 4, mama mwenzenu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akasema pia nini? Bure, kumsaidia mwanamke mwenzie. Kidato cha 5 na 6, mwanamke mwenzenu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasaidia kina mama, akasema napo nini? Bure. Form amemaliza mpaka form 6, si ndio? Chuo kikuu akajua kina mama mnapataga shida, akasema mkopo, na akaongeza idadi ya fedha kwa ajili ya mkopo wa watoto, kwa sababu anajua nyinyi kina mama mnapata shida, ili huyu mtoto sasa akianza kazi aanze kulipa mwenyewe bila kumtazamia mzazi wake. Jipigeni makofi ninyi, mpigeni makofi na vigelegele Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo hayo ni maagizo na maelekezo ya mkuu wa mkoa kufikisha salamu za rais, salamu za mkuu wa mkoa. Lakini jana nilikutana na mbunge wenu Jerry Silaa, nikamwambia bwana, naamini utakuwa Kivule. Akasema bwana, nimetumwa na Mheshimiwa Rais. Akasema anawaletea salamu, na yeye alitazamia angekuwa pamoja na Mheshimiwa diwani na mwenyekiti katika shughuli ya leo. Hivyo analeta salamu kwenu na anasema ataendelea kuwashika mkono kila siku kama Mwenyezi Mungu atamjalia. Anasema ataendelea kushirikiana na diwani, ataendelea kushirikiana na jukwaa, ngazi ya wilaya na ngazi ya kata, kuhakikisha yale yote mtakayoyapata yanayokuwa na manufaa kwenu. Na akasema Mheshimiwa DC, risala ukiipata ipige picha nipatie na mimi ili nizione zile changamoto, tushirikiane pamoja. Na wahakikishieni Mheshimiwa Mwenyekiti, ile changamoto ya masuala ya SACCOS nitaongea na mbunge na mheshimiwa diwani, lakini na ninyi mrudi mkae ili muongeze ongeze kidogo idadi ya watu. Tumeelewana? Mimi kwa sababu ile ni SACCOS na mimi nitaleta 500,000, ila mniweke mwanachama nisionekana, si ndio? Mkishindwa kuendelea na chomoa 500,000 yenu. Nilikuwa nimemwambia na tutumie majukwaa kualika taasisi mbalimbali kutoa elimu. Nikusihi mwenyekiti wa kata na wilaya, lakini pia ni mratibu, tuhakikishe majukwaa haya ngazi ya kata wanapokwenda kwenye vikao vyao wasikae bure. Ngazi ya wilaya tuwasaidie kuwaalikia taasisi mbalimbali kwenda kutoa elimu. Alafu yale ya kwenu mtazungumza kidogo, kwa sababu hili ni jukwaa na jukumu la jukwaa ni kujadili, sio kumjadili mtu, kujadili mambo yenu. Sasa msije mkaenda kwenye jukwaa mkaanza kufanya fulani amependeza, fulani jana kafanya hivi, jana fulani kaachika, Fulani ja, sio dhumuni la jukwaa. Jukwaa ni maendeleo yenu wenyewe wanawake wa Tanzania, na ndio maana mlezi wa kitaifa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpigieni makofi. Lakini pia tuna wajibu wa kujizungumzia masoko na nini, hayo tutaendelea kufanya pamoja. Niwahakikishie, mwenyekiti wa wilaya nakuhakikishieni, sisi kama ngazi ya wilaya ninaye katibu tawala hapa, lakini ikienda kwenye halmashauri ninaye kaka yangu mheshimiwa diwani. Tukienda kwenye chama yuko katibu hapa na viongozi wengine wa chama. Tunalo jukumu la kuwalea, na mbaya zaidi ya uzuri wake, huko tunakokwenda ndio kipindi cha nyinyi kudeka. Uongo kweli? Mkimwita mkuu wa wilaya muda wowote atakuja, wewe muite tu, mwambie kuna jukwaa, kuna akina mama 50, usingizi haupatikani. Basi hapo alikuwa anasema muda, nikamwambia sasa hapo unajua kuna kura hapa, kuna kura tatu, kuna kura Nyasika hapa, kuna kura mbunge na kura ya mama. Naondokaje tena? Na waliopiga kura ndio hao hao, wapiga kura wewe. Maana yake nyinyi sasa, nyinyi ndio dhahabu. Sasa dhahabu hauwezi ukaiacha hivi hivi. Mimi niwashukuruni kwa wale ambao wamejiunga kwenye jukwaa.